Mambo vipi mtazamaji wa Moras TV? Basi moja kwa moja jopo hili unaoliona nyuma yangu hapa ni mashabiki kindakindaki kabisa wa Young African. Yanga, mambo vipi? Mambo vipi? Okay. Najua kunapokuwa na kundi kubwa kama hili lazima kuna kuwepo na uongozi. Kwa hiyo sasa kwa muda huu nitazungumza na mwenyekiti ambaye ameweza kuwakusanya watu wote hawa na kufanikisha zoezi zima la kuwepo sehemu moja kwa ajili ya kusherehekea siku hii ya Mwananchi Day. Mwenyekiti mwenyewe huyu hapa bwana, kwema?
Bana kwema.
Bwana, watazamaji wa Moras TV wakufahamu wewe ni nani, umewezaje kuwakusanya wananchi kutoka maeneo tofauti tofauti na kufanikisha sherehe hii?
Asante sana kwa majina. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika mahali hapa na kuweza kufanya sherehe hii ya leo. Mimi kwa majina ninaitwa Dogodogo Muholo Rusaku.
Okay, bwana Dogodogo, tuambie umewezaje kuwakusanya watu hawa kutoka maeneo tofauti tofauti, ukasema una jambo lako ambalo limelengwa kwenye muktadha wa kitaifa kwa ajili ya kusherehekea siku hii ya wananchi.
Asante sana. Mimi nafikiri kwa ushirikiano wa Wanayanga wenyewe kwa kutoa ushirikiano wao na kwa kukubali kuungana na mimi, ndio maana nimeweza kuwakusanya wote siku hii ya leo na wakawezekana na wakakusanyika wote kwa pamoja.
Kwa mara ya kwanza ulipowapelekea wazo hili la kukusanyika pamoja, kula na kufurahia, walilipokeaje?
Mimi nafikiri walipokea kwa jinsi tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu ana jinsi alivyoumbwa kwa ajili ya kuelewa jambo, lakini namshukuru Mungu, walio wengi walinielewa na wakanikubali na tukaungana pamoja.
Okay, una neno gani sasa kulingana na mwitikio wao?
Okay, mimi ninawashukuru Wanayanga wote kwa kukusanyika pamoja na kwa kunikubali kuwa pamoja na mimi na nawaambia kwamba mwaka mwingine naomba tufanye zaidi ya hapa, na ninaamini tutaweza kufanya zaidi ya hapa kwa sababu shughuli hii imefanyika almost kwa siku mbili tu, lakini mambo yamekuwa makubwa na mambo yamekuwa na ufanisi wa hali ya juu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Basi baada ya kuzungumza na mwenyekiti nitazungumza na mmoja kati ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa ili waweze kutoa neno. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Unajisikiaje kuwepo mahali hapa kusherehekea na wananchi wenzako?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri kwa sababu sisi ni wananchi na tunakuja kusherehekea sikukuu ya wananchi.
Sawa sawa. Wale ambao hawakujitokeza kwa kubeza labda wakahisi haitawezekana, una neno gani kwao?
Wao tunaomba ushirikiano wao, lakini toshe na maana wao wamekosa hata kiingilio cha kuja kutoa mchango tulivyoshirikiana hapa.
Bwana, nakushukuru sana.
Sasa.
Asante sana. Basi kama unavyoweza kuona wananchi wanachukua picha za kumbukumbu kwa ajili ya kuweka sawa tukio hili kwamba liliwahi kutokea. Tukio hili ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza lakini kwa mafanikio makubwa. Nitazungumza na kaka hapa. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Fresh, Fresh, mzuka sana.
Mzuka sana.
Ni siku ya Wananchi Day. Ni mwakilishi wa wananchi. Naitwa Anania Jackson Mzize, ni mwenyekiti pia wa kamati ya ulinzi na usalama katika eneo hili. Manake nahakikisha kwamba Wanayanga, wananchi washangilie, wanemeke fresh, wale bata bila wasiwasi, bila wasiwasi mpaka majogoo. Na hii ndio siku yetu.
Okay, ikiwa umeshaona kikosi cha Young African vipi, unakionaje kuelekea kwenye siku ya tarehe 8?
Ya kikosi nimekiona vizuri na ni kikosi ambacho kipo kwa ajili ya mafanikio, na tunaamini kwamba tuna wachezaji ambao wameongezeka ambao wanaenda kufanya makubwa. Klabu bingwa tuna uhakika kwamba tunaenda kubeba ndoo ya klabu bingwa lazima tuibebe, lakini tuna uhakika kwamba ligi kuu NBC lazima tuchukue. Hiyo ni ya kwetu, hiyo ni ya kwetu, hakuna mbambamba. Lakini kitu cha pili, CRDB lazima pia tubebe. Community Shield lazima tuchukue tarehe 8, na lazima mnyama akandwe ngapi? Tano zingine, tano zingine, hakuna noma, lazima aishe. Tunamaliza kwa kusema Yanga bingwa.
Kuna watu wanaotusanua wanasema kwamba kikosi cha Yanga bwana.